Kwenye msiba wa Baba Raila Amolo Odinga kwenye mazishi, na nilipata taarifa hizi tangu jana kwamba kuna mpango wa kunizuia. Immigration ya Tanzania ilikuwa inajipanga kunizuia, na tangu jana nilipokuwa nasafiri, nilipofika Mwanza nimeona kulikuwa na ukaguzi ambao sio wa kawaida. Hata nilipofika Magu leo asubuhi gari yangu imekaguliwa yote, na yule aliyekuwa ananikagua akatoa signal kuambia wenzake kwamba huyu mtu amepita. Na baadaye nilianza kufuatwa na gari nyuma, Land Cruiser ambayo ni dark blue, ambayo tumeachana makutano yenyewe ikaelekea njia ya Musoma, mimi nikaja hivi. Lakini nilipofika kwenye boda ya Tanzania wakati naingia, wamenikagua tena na wakatoa signal, na baadaye nikafuatwa na afisa mmoja anayeitwa Sonda. Hapa wakati nakuja kugonga passport, amechukua passport yangu, wamenizuia. Kwa hiyo hapa mnaniona niko kwenye one stop border ya Isebania. Wamezuia mimi kusafiri bila sababu, kwa sababu hoja yake ni kwamba anasema mimi nina kesi Tanzania, kwa hiyo siruhusiwi kusafiri. Nimemwambia mimi nimetunga sheria, nimekuwa mbunge. Ni sheria gani inayosema mtu akiwa na kesi haruhusiwi kusafiri? Kwa sababu mimi natakiwa kwenda tu siku ya kesi mahakamani, nikimisi siku ya kesi ndio kuna shida. Nikamuuliza kama ana namba ya kesi, hana. Nikamuuliza kama ana barua yoyote kutoka mahakamani ya kunizuia, hana. Nikamuuliza nani aliyemwambia, hana. Amechukua pasipoti yangu ameondoka nayo, na wamesema siruhusiwi kusafiri. Kwa mimi niko hapa nasubiri wanipe maelekezo mengine na tujue ni kwa nini wananizuia mimi kwenda kwenye mazishi. Na haya ni mambo mabaya kabisa, kwa sababu hivi ni vitendo vilivyofanywa na wakoloni, kuzuia mtu kwenda kufanya kwenye mazishi. Mazishi ni ibada. Amekufa kiongozi mkubwa sana wa kimageuzi ambaye sisi wengine ni kiongozi wetu, tunamwenzi, tunamheshimu, ndio maana tumesafiri all the way. Lakini la pili, mimi sio mtu ambaye naweza kukimbia. Mimi siwezi kukimbia nchi yangu. Nimesema tena na tena kwamba sitakimbia hata siku moja kwenye nchi yangu, kwa sababu hakuna kosa ninalofanya. Kufanya siasa za upinzani sio kosa, kupinga serikali sio kosa, kumpinga Rais Samia kwa hoja sio kosa. Kwa mimi siwezi kukimbia, nahitaji waniruhusu niende kwenye mazishi Bondo, na kesho nitarudi. Kama wananihitaji basi wanichukue, vinginevyo mimi siondoke hapa. Pingana na Samia, sijafanya kosa. Stop intimidating me. Sijafanya kosa. Tumeanzisha vyama vingi, lazima mvumilie tupingane. Kama vyama vingi ni makosa, futeni wote tuwe CCM. Lakini kuonea watu no. Mimi ni kiongozi, hamwezi kunitreat kama kichaa. Unachukua pasipoti yangu, una maelezo.
Mtu anaenda msibani.
Tell me, kwa nini unachukua pasipoti yangu?
Mwandikie, mwandikie. Mwandikie kwa sababu mmekuja hapa mmejihami, mwandikie.
Niambie, why are you taking my passport?
Mwandikie kwamba bana hutakiwi kwenda.
You should tell me.
No.
Kwa nini unachukua pasipoti yangu? Why?
Mpe arudi nayo wilayani.
Kwa nini unanizuia? Mimi nataka kwenda mazishi.
Mpe arudi wilayani. Wewe mpe arudi wilayani.
Kwa nini?
Wewe umesababisha Unasema nini?
Hapa ni Kenya bwana. Wewe ni nani?
Muulize aliyesababisha.
Who are you?
Muulize huyu aliyesababisha. Wewe nani? Wewe kwani nani?
Wewe ni nani?
Ndio maana mnaharasi watu nyie.
Kwa nini mnanyang'anya mtu passport? Passport yake.
Mbona mnaharasi watu nyie?
Unanyang'anyaje mtu passport?
Mnaleta chaos alafu mnasema watu wanapiga kelele.
Niachieni mimi. Mpe passport yake.
Niachie mama.
Unijui.
Nitulie, tulieni.
Usipige kelele. Sasa ukinisomea wewe ni nani na unijui pia. Naomba tu kelele iende chini. Kama kuna shida nitafute lingine, sawa?
Acheni kuleta matatizo. Choka mno.
Mtaua watu, sawa?
Sonda, wewe bwana Sonda. Mimi ni kiongozi.
Wewe ni kiongozi nakujua na nakuheshimu sana.
Sina kosa. Kama kumpinga Samia ni makosa, mseme. Niambieni kwa nini mnachukua pasipoti yangu, full stop. Mimi naenda kuzika na nimewaambia naenda kuzika narudi. Mimi ni kiongozi. Why you... Kwa sababu nyie sio Mungu, hamtanizuia kufa. Kama mnataka kuniua vile vile sema. I was born once, I will die once. We live once. Na mimi nimekataa kuwa mtumwa. I know there is consequence ya choice ninazofanya. So don't intimidate me. Mimi nimekuwa mbunge, mimi sio kibaka. Nimekuja hapa, mimi nimezaliwa hapa. Ningetaka kupita huku msingeniona. Nimekuja kwa sababu mimi ni mtu wa utaratibu, naenda kuzika na tumetaarifu dunia kwamba mimi naenda kuzika. Mnanizuia, mnachukua pasipoti yangu, unawaambia wanipige. Wanipige nini? Nimekosa nini? Kwa lipi?
Bro, unajua uti ni nje. Hapa hakuna mtu atakupiga.
Ile ni hilo kijichanganya tu akalianzisha moja tu. Zitalia mpaka usiku wa kesho. Ile lazima.
Huu ni upande wa Kenya.
Toka tu zile kuruza tatu zilikuwa kama baiskeli. Kuruza ambayo
Kwa sababu nyie sio Mungu, hamtanizuia kufa. Kama unataka kuniua vile vile sema. I was born once, I will die once. We live once. Na mimi
Bro, unajua uti ni nje. Hapa hakuna mtu atakupiga.
Ile ni hilo kijichanganya tu akalianzisha moja tu. Zitalia mpaka usiku wa kesho.
Kwa sababu nyie sio Mungu, hamtanizuia kufa. Kama unataka kuniua vile vile sema. I was born once, I will die once. Sema mnachotaka. There is a choice to keep quiet, you be safe, uwe kwenye government, but there is choice ya kuwa kwenye maumivu kwa sababu unapigania watu. And we live by the consequences of the choices that we make. And they make a hard choice, najua consequences zake. Kora mtu asifikiri kwamba mimi nafanya vitu ambavyo sijui kama nimekatwa kichwa.
Sasa mimi nimekuelewa.
No, na nimekuja Kajuni, nimetumia taratibu kupita hapa kwenu. Huu mpaka wote ni porous. Na mimi hapa ni kwetu. Mzee, ni kwetu ni hapo. Kitakasembe hapo babangu ndio amezikwa. Kwa hiyo nimesoma hapa Nyamaharaga shule ya msingi hapo. Kwa hiyo I know this border.
Ni sawa.
Ningetaka kuvuka hapa, wewe usingeniona, Kajuni asingeniona, nobody would see me. Mngeniona niko Bondo. Na msingenikamata. Na ningerudi na msingenikamata. Sasa mimi sio mhalifu, ndio maana nimekuja. Alafu mimi ni kiongozi, sio kwamba sikuwa na information. Since yesterday wana organize, I knew it. And they come ili kuprove kwenye dunia kwamba tuna viongozi heartless ambao wanaweza kuzuia mtu kwenda kuzika.
Mimi nimekuelewa.
Heartless people.
Mimi nataka kujiondoa na nimekuelewa.
Sawa?
Ukimalizana nao ukuje, mimi nitakuongea mwenyewe.
Ah.
Wananchi wamemchukua makamu mwenyekiti, yuko katikati ya wananchi, wameondoka naye moja kwa moja kwa mguu baada ya polisi kuonekana kwamba wana mpango wa kumuumiza ama kumjeruhi. Kwa hiyo hiyo ni nani ya wananchi, watu ni wengi na wananchi wameamua kuondoka naye wenyewe kwa mguu. Wananchi wameamua kuondoka na makamu mwenyekiti wa chama aliyekuwa anaenda msibani kwa Raila Odinga na ameporwa passport na watu wa migration kwa nguvu. Kwa hiyo wananchi wameamua kuondoka naye kumsindikiza aweze kuondoka eneo lile, kwa sababu usalama wa eneo lile umekuwa mdogo. Kwa hiyo kama mnavyoona, hali ndivyo inavyoendelea hapa.
Kwenye boda ya Sirari One Stop Border Point, wananchi wameamua kuondoka na Mheshimiwa John Heche.